Digala, fundi, hauna mganga mwingine umpigie simu tuweze kujikomboa humu ndani kama mwenyewe ulivyosema una waganga kila mkoa. Mpigie mmoja simu basi, fanya kitu ndugu yangu.
Nani mimi?
Ndio, mpigie hata yule jamaa umesema sijui kuna watu watatu akarudisha gari nyumbani tena. Sumbawanga yule.
Wewe umenifananisha au? Saa ngapi mimi nimekuambia habari hizo? Eh? Hebu nisikilize bwana. Sina mganga wala mganguzi. Alafu pia mimi sijihusishi kabisa na hayo masuala ya kishirikina. Kama washirikina ni nyie, sio mie. Tunaelewana?
Ah, Bwana Digala Mwaisa Mtumbadi, unatugeuka saa hizi mwanangu. Hebu sikilize, hebu fanya mpango uwapigie wale waganga wako. Si uliniambia wewe ni mchawi kigagula wewe. Wewe yani wewe na waganga damu damu. Sasa cha kufanya hapo, hebu wapigie hata wengine waje hata 10 au 30. Wote wakija hapa wakijikusanya, yule nyoka anatafuna mmoja mmoja na mmeza, alafu anashiba na hata kuwa ana muda wa kututafuna sisi. Sisi tunapona, tunajiondoa kwenye haya majanga eh?
Waganga ni watoe wapi mbwa wewe? Wewe ushakuona mimi na mawasiliano na waganga? Ni watoe wapi hao waganga? Nisikilize. Kama na wewe una tabia za kishirikina na kukataa sasa hivi mbwa wewe.
Tena nikataa. Nataka tuokoke, wewe unaanza kusema unanikataa. Haya.
Mimi akili zangu hazijarudi mahala pake kabisa. Jamani, mwalimu amechoropoka vipi kwenye lile domo la yule nyoka?
Tena wewe usitie neno hata moja kwenye jambo kama hili. Unafahamu kabisa nina mashaka na wewe muda mrefu sana. Wewe kwa namna moja au nyingine, huyu nyoka mtu wewe unamfahamu, ila umeamua tu hapa sisi umetufanya wapumbavu, unacheza na akili zetu. Sasa kitu sichokifahamu, muda ni hakimu wa kila kitu, tutafahamu tu.
Oya mwanangu Semba, Sidafa amenyoya kimemlamba, yani amekuwa kama pilitoni.
Vaito,
Afadhali tumekutana hapa kwa sababu hata hivyo nilikuwa nakuja kwako. Nina shida. Nina shida mdogo wangu Lisa.
Haina haja ya kunielezea. Nafahamu shida yako. Katika ulimwengu huu hakuna kitu kitakachotendeka mimi nisijue.
Kivipi?
Nafahamu mdogo wako alipo. Najua yupo kwenye jumba kubwa ambalo ndani yake kuna nyoka.
Sasa mtaalamu, utanisaidiaje? Kwa sababu mdogo wangu anateseka sana.
Kuna uwezekano wa mimi kukusaidia, ila mimi nitanufaika vipi na huo msaada nitakao kupatia?
Kuhusu malipo, usiwe na shaka. Mimi nitakulipa kitu chochote unachotaka.
Mimi sitaki pesa.
Sasa kama unahitaji pesa, unahitaji nini? Shamba?
Hapana.
Nyumba?
Hapana.
Unahitaji nini sasa?
Nakuhitaji wewe kimapenzi.
Kwa hiyo una uhakika kama utapata unachokitaka nitampata mdogo wangu?
Ndiyo,
Una uhakika?
bila shaka na uhakika.
hebu acheni utoto basi. Tupo katika jambo la serious.
Afanyi mmeleta utoto. Hebu muangalieni kiongozi wenu. Kanusurika chupu chupu ya kufa. Hatufikirii. Tujiangalie tuko wapi na tunafanya nini. Acheni ujinga basi.
Mpaka unitaje mimi, si tunaongea wawili hapa.
Jamani, hebu acheni malumbano yasiokuwa na tija. Hivi mnajua mpaka sasa hivi ni nani anayefuata baada ya mwalimu? Hamuoni kwamba idadi ya watu inazidi kuyoyoma? Muda tulionao yatupasa tumuombe Mungu atusaidie ili tutoke hapa. Hamjui kwamba tupo sehemu hatarishi? Naomba nikuulize kitu mwalimu, umeponyokaje ponyokaje kwenye lile joka?
Sasa kwenye hilo mimi usiniulize. Yaani mimi mwenzako masuala kama yale nishacheza nayo kitambo. Yaani mimi Tony Kiveta kitambo. Masuala kama yale najua namna ya kucheza nayo. Na msichokijua, mimi bwana tokea niko tumboni kwa mama yangu nimechanjwa chale. Nimezaliwa tu nikachanjwa chale nyingine. Nimekuwa nimeanza sijui kufanyaje nikachanjwa. Yaani ninavyokuambia hapa mwili mzima nimejaa chale za kujikinga. Yaani hata hapa kwenye makalio na chale hizi mbili. Sasa mambo kama yale kutoka kwenye mdomo wa nyoka, vitu vya kawaida sana hivyo.
Hayo maswali hayo sio ya kumuuliza kiongozi. Maswali kama hayo mazito mazito mnaniuliza hata mimi mtu wa maana kabisa. Mwenye ufunuo wa akili.
Ndugu zangu, kama tutashindwa kutumia hata akili ya kula ugali na sukuma wiki, tutaisha. Mimi ni zaidi ya msanii, nina mafunzo ya ziada tukiachana na sanaa.
Tuba, usiniongezee matatizo, unasikia?
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Ya mwanangu Sengo, hizi ngapi?
Hata sizioni vizuri hizo.
Huoni vizuri pumbavu zako. Acha umalaya wewe. Hizo shaba zitakuponza saizi huoni vizuri. Kuna siku watatumbukiza vidole kwenye macho. Ui, unaacha kuona kabisa. Huoni makalio, huoni wowowo, huoni mbao mbao. Yaani wewe utabaki maswala ya sijui mishenyento na yaani huoni tena wala huwazi kulamba umbwa wewe.
Ah, njegere zitaniua.
Kiongozi. Kiongozi unashuhudia lakini
Yeah.
Kama tulivyozungumza ndani, kama umemwambia umefanya jambo jema sana. Kikubwa aendelee kuwa na subira, maana haya majambo hayatakiwi kwenda kwa upapara papara. Tunaweza tukakosa maana kwa sababu ya maji ya moto tu.
Lakini baba, mimi nina wasiwasi. Baada ya kumwambia tu Sauda, naona hakunielewa vizuri, nahisi kuna jambo anataka kulifanya.
Ni kweli unachokisema, hata mimi nikiangalia katika chilolo changu naona kiza tu ndani, na hii ni kwa sababu huu wakati tuliokuwa nao, ndio maana nazungumza. Awe na subira, sawa?
Sawa baba.
Kila kitu kitakwenda mzeni, umeelewa? Haya, nikutakie safari njema. Haya.
Kinachohitajika iweze kupatikana nguo mdogo wako ili tuweze kufika kwa haraka, na kisha tukutane kwenye njia panda ndogo.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Lakini tambua nimetoa utu wangu kwa ajili ya mdogo wangu. Hivyo tunapoenda huko, naomba kazi ikafanyike ipasavyo na si vinginevyo.
Ondoa hofu mpenzi, na ndio maana jambo letu nahitaji lifanyike leo leo.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Sasa kiongozi, aha, vipi sasa ile issue tuliongea? Nataka ngoma hapa nikaichape, yani hapa tafutie kitu nikaichape. Alafu zile teni teni ziko pale pale, yani mkataba wetu uko vile vile. Tafutie chuma.
Una uhakika? Sawa.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Sasa sikiliza. Nenda karuke na wewe mwenye pinki huko.
Hichi kitoto kabisa ndugu yangu hichi atakubalia akija bale hichi. Mimi sitaki tabu bwana. Mimi nataka wale wazoefu, yani ningesikia wale. Una lambo, mimi namuua, sitaki usumbufu.
Ujinga ujinga tu.
Meutani ndo nawataka hao wenye lambo sasa. Niangalizie hapo mzee.
Sasa yule niachie kwa sababu kweli anaonekana hajachapwa muda yule bikra, niachie mimi.
Hiyo watoto endelea na wewe, nataka watu wazima walokubu.
Sawa, sasa pale ulipotoka pale alikuzibua, lakini ni kwa sababu hujaenda kwa utaratibu maalum.
Uzingatie nimepigwa va.
Nenda sasa hivi, nenda ukifika, zungumza naye, unaichapa
Nimuelewa Ah, basi wewe unamfanyia hata hivi, yani kwamba mkubalie mkubalie sawa.
sana. Oh, haya shida.
Bishe.
Simba, Simba la Masimba Sengo. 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 Simba, Simba la Masimba Sengo.
We vipi? Niache bwana, lione sura lake bovu kama kopo la chooni.
Toba.
Hivi wewe kwa akili yako mimi naweza nikatembea naye saa mbovu?
Yaani mimi saa mbovu afu mwenyewe sijijui.
Yaani goli liko wazi, kipa kaondoka. Tena unikome, kaa mbali na mimi paka wewe.
Yeah. Ni kweli pakalaba.
Kiongozi, kiongozi, unaona lakini unayaona haya kiongozi?
Mkataba uheshimiwe.
Simba, Simba la Masimba Sengo. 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 Simba, Simba la Masimba Sengo.
Hebu kwenda huko kaba wa kiume wewe. Aliyekuambia hapo kuna vipochi manyoya vya promotion ni nani? Huyu atakuwa amekudanganya. Mjinga mkubwa wewe. Hivi unajua tunaopitia humu ndani? Au wewe unaitwa kuwasha kwako kwa mwili? Unaita tamaa zako za kimwili?
Ah, mimi nataka mishenyento tu. Au tuachie wenyewe mnavyoishi.
Nimetumia muda wangu na pia nimetumia nguvu kubwa sana kumbembeleza kiongozi mpaka amenielewa, ingawa amenilaumu sana kwa yote ambayo amejitokeza, na kila kitu sasa hivi kiko sawa. Ameahidi atanisaidia.
Kwanza mimi niseme nashukuru kwa alichokiamua, na hapo ndipo kiongozi alipoonyesha ukomavu wake na ukubwa aliokuwa nao. Lakini kingine nikwambie tu ndugu yangu, nisamehe, nisamehe sana, nimekosea.
Nikusisitize tu kuwa hili lisije likajirudia tena, kwa sababu litakapojirudia tena sitoweza kukuelewa kabisa. Na hii nafanya hivi kwa sababu mimi na wewe tumefanya vitu vingi sana, na kuna mambo ambayo tuliyatengeneza, ulinisaidia na mimi nikakusaidia. Hicho ndo kitu ambacho kimenisukuma mimi nikusamehe wewe.
Nikuahidi kabisa kwamba Sitorudia katika kufanya upuuzi kama nilioufanya. Vipi kuhusiana na Mzee Dole?
Ah, Mzidole tutadili naye. Sijui umeelewa.
Dalima, usikaushe mate yako kuongea na huyo Chief Maarifa. Sijui nani kamleta hapa. We kaka, sisi ni wasanii tunaigiza, hatujaja kujiuza hapa. Kima wewe.
Unajua hii kambi inaingiwa na matatizo kila inapoitwa leo. We kaka, umetumwa au?
Nimejituma mwenyewe mimi.
Sasa sikiliza nikwambie, kaa kwa kutulia. Nakwambiaje? Ukae kwa
Nikae kwa kutulia.
sasa, waendelea kukineng'eneza.
Jamani, kaacheni au tukapige Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Ama mnasemaje tukagonge?
Nini? Unasemaje?
Anamaanisha tukagonge makofi bwana, eh?
Ila hilo swala la mande mimi mwenyewe kama nalipenda. Kama wanawake ananipiga mimi mande niko tayari. Nimejitolea.
Basi mwacheni, atakuwa amewasikia, na kama hajasikia basi atakuwa amewaelewa. Na katika vichaa 99 huyo naye yumo.
Kumbe nako ni kachizi, ila wamekajoboa mademu wa humu jao.
Brother, punguza miemko. Kuwaza uzinzi kwenye swala kama hili ni sawa na kufikiria biriani kwenye jela ya kilimo. Sasa basi, punguza miemko.
Nini? Hiyo unaniambia mimi nifikirie biliani jela? Hata kunifanya nini? Ah, hiyo naijua hiyo. Hapo umenikosa kiongozi. Kiongozi, linda mkataba kiongozi.
Li. Kwa nini umechelewa?
Samahani kwa kukuchelewesha. Nilikuwa najaribu kuweka vitu sawa. Si unajua safari ni hatua. Ila kwa sasa niko tayari kwa safari. Na ile nguo ulikuwa unahitaji hapa.
Vizuri. Shika hii kwa ajili ya safari.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Snake house, goodbye. Snake house, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Snake house, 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 goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye.
Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, snake house. Goodbye, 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 goodbye.